Dhalinyarada ismamulka Kilifi ayaa waxa ay ku baaqeen in berito oo ah maalinta codbixinta dalkani Kenya in dhammaan shacabka ay isku soo baxaan, islamarkaasina la doorto siyaasi ku habboon hoggaanka deegaanka Kilifi. Dhalinyarada waxa ay sheegeen in muddo aba lagu soo celceliyo in dhibaatada dalkani ay keenaan dhalinyaro, balse doorashadani ay doonayaan in dhalinyaradu inay nabad ku dhacdo ay horseed u noqdaan, laamaha ammaankana ay si dhow ula shaqeeyaan. Dhalinyaradani ayaa baaq u diray dhammaan shacabka kala duwan ee Kenyaanka ee ku nool ismamulka Kilifi, waxa ayna ka codsadeen in reer Kilifi ay noqdaan kuwa ugu wanaagsan ee codbixiya, islamarkaasina deegaanka ugu nabdoon ee cod laga bixiya inuu noqdo Kilifi.
Ombi letu tu ambalo limetuleta hapa ni kwamba haya masaa ambayo yamebaki yanaweza kuwa mazuri na yanaweza kuwa mabaya kulingana na vile mtu atayatumia. Nataka tu niombe wakaaji wa Kaloleni, niombe vijana wa Kaloleni, hususan wale vijana wa wadi ya Mariakani. Tumekuwa na kampeni za amani, wacheni tuende tukapige kura kwa amani. Mara nyingi vijana wamekuwa wakitumika kuleta vurugu, sijui kupiga wafuasi wa kiongozi huyu. Hayo ni maneno ambayo hayatatusaidia. Tukatae kutumika vibaya na viongozi. Wacha kila mtu, wacha kila mkaaji wa Kaloleni, mkaaji wa Mariakani, wa Kilifi asishurutishwe, apewe uhuru wa kuchagua kiongozi wake. Tunajua mirengo ni mingi. Sisi tumekuja hapa toka asubuhi, tumezungumza mambo yetu. Hapa tuko na viongozi wa UDA, tuko na viongozi wamekuwa kwa PAA, tuko na watu wa ODM, tuko na watu wa shirikisho. But hiyo ni vitu ambavyo hivyo ni vyama tu. Sisi sote bado ni wakaaji wa hapa Mariakani na Kaloleni. Tumesikitika kwa sababu katika siku mbili tatu zilizopita kumekuwa na vijana wenzetu ambao wamekuwa summoned na kuwa grilled, hatujui ni vitu gani. Ni sawa wakipatikana na makosa ni sawa, lakini tunataka tuombe vitengo vya usalama na pia tumuombe Deputy County Commissioner wetu. Wewe ndio chairman wa security, tafadhali tunaomba usalama kwa watu wetu, tunaomba usalama kwa vijana wetu. Vijana wetu wasitumike vibaya. Na wale wanasiasa ambao pengine wakati tunapoenda kwa uchaguzi watakuwa wanatumia mbinu ambazo zinaweza kuleta shida, tunaomba vitengo vya usalama viweze kuwashughulikia, hatua zichukuliwe, kila mtu apewe uhuru wa kupiga kura kama katiba inavyosema. Tunataka tuombe pia wamama pia wasishurutishwe. Kumekuwa na vitisho vitisho kidogo, sijui wafuasi wa fulani watashikwa siku ya kura, sijui wengine watashikwa kesho. Nataka tuseme huyo ni shetani na ashindwe kwa jina la Yesu. Sote ni wakaaji wa Kaloleni, kila mtu ana haki ya kupigia kura yule kiongozi ambaye anamtaka. Tumekuwa na muda wa kutosha wa kuuza sera zetu kwa Wakenya.
Usalama. Kwa hivyo, kwa sababu tuko hapa kwa swala la usalama, tunasema ya kwamba jinsi kampeni ambavyo zimeisha hapa Kenya, sisi kama wananchi wa Kaloleni kwanza tungependekeza ama tungeomba amani, wananchi wetu wajitokeze kwa wingi siku ya uchaguzi ambao ni tarehe 4, tupige kura kwa amani, na tuhakiki tarehe 9 ambao ni siku ya Jumanne tupige kura kwa amani na tukachague viongozi wetu. Kwa hivyo pia zaidi hapo tungeomba vile vitengo vya usalama. Nafikiri tangu juzi katika sehemu yangu ya Kayafungo kuna watu wengi wamekuwa wakiitwa kule katika police stations kwenda kuhojiwa masuala mengi tofauti tofauti. Hatutaki watu wetu washurutishwe ama watatizwe na hali jinsi ilivyo. Tunajua ya kwamba kiuchaguzi sahii wale askari ambao tulikuwa tunawajua sahii they are what we call election officers. They are no longer police officers kama jinsi Election Act inavyosema. Kwa hivyo tungependekeza kwamba askari hawa wanapoita watu wetu isiwe ni kisingizio, na wawe na kitu ama wawe na uhakika kwamba vile vitu ambavyo wanaitia wale watu wetu katika yale maeneo wao wana uhakika navyo. Chenye tungeomba hapa ni kwamba tutashirikiana zaidi tuhakikishe ya kwamba uchaguzi huu hautugawanyi bali unatuunganisha. Tukapige kura zetu siku ya Jumanne ili ndio watu wakitoka wao wamechagua wale viongozi wao, na baada ya kuchagua wale viongozi wao mambo yetu tutakuwa tumekamilisha, tuangalie mchakato mzima wa maendeleo.
Kile ninachoomba as a youth, siku ya Jumanne tupige kura ya amani. Rauka asubuhi, piga kura, rudi kwa nyumba, usubiri matokeo. Mnake kuna wengine najua mtatumika, mtambua nendeni huko mmoja, labda kiongozi akuchukue, endeni mkamobilize pale, sawa, lakini angalia maisha yako. Utaenda kweli, lakini ukipatikana kama youth. Na mimi sitamani kuona siku ya kupiga kura nasikia ndugu yangu labda ameshikwa, mara ni jirani amekamatwa kwa sababu ya violence yenye hazieleweki.
So please, kama Wakenya, kama wananchi wa Kilifi, Mariakani Ward, tufanye uchaguzi wa amani na kila jambo litaenda sawa kama vile itakavyokuwa imefanyika.
Tumefanya kampeni za amani, hakukuwa na fujo katika eneo bunge letu. Kwa hivyo tunaomba wakazi wa Kaloleni wajitokeze kwa wingi siku ya Jumanne wakachague viongozi wanaowataka. Kuna mambo kidogo kidogo ambayo yanaendelea ya kujaribu kutia woga baadhi ya wafuasi wa viongozi fulani fulani, lakini tunajua ya kwamba hiyo yote tukishirikiana na tukiweka amani tutafanya uchaguzi ambao utakuwa wa huru na haki. Kwa hivyo hapa tuko mirengo tofauti tofauti, lakini tumeshirikiana ili kuhimiza amani siku ya uchaguzi, watu wajitokeze kwa wingi, wachague viongozi wao wanaowataka, na tumalize haya ili maisha ya wakazi wa Kaloleni na Wakenya wote waweze kuendelea na mambo yao.